Unaambiwa kwamba deal limekwisha kuwa done, ndivyo unavyoweza kusema baada ya Simba kufikia makubaliano mazuri na uongozi wa Coastal Union ya kumnunua kiungo mkabaji Mnigeria Victor Akpan. Kiungo huyo ni kati ya viungo bora wakabaji walioonyesha kiwango bora katika msimu huu ambaye anakuja Simba kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga ambaye mkataba wake unaotarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Mnigeria huyo ndiyo alikuwa kikwazo katika michezo miwili ya ligi kuu bara walipokutana na Simba, huku akifanikiwa kumfunga bao la kiufundi kipa wa timu hiyo Aishi Manula umbali wa mita 20. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi wa Simba siku ya juzi Alhamisi usiku walitarajiwa kukutana na viongozi wa Coastal Union kwenye moja ya hoteli kubwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la usajili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa klabu kabla ya kikao hicho kufanyika tayari yapo baadhi ya makubaliano waliofikia kati ya Simba na Coastal Union ambao wamekubali kumpa baadhi ya mahitaji yenye maslahi ikiwemo kumpatia dau nono la usajili. Aliongeza kuwa pia Simba wamekubali kumpatia mshahara mzuri, gari ya kutembelea na nyumba atakayokaa kwa kipindi chote cha miaka miwili atakachokuwepo Simba. Akpan atakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa kutoka Coastal Union ni baada ya kumalizana na kiungo mshambuliaji Msopu Abdallah Suleimani ambaye yeye ni mchezaji huru ambaye anajiunga na Simba bure. Tayari uongozi wetu wa Simba tumefikia makubaliano mazuri na Coastal kwa ajili ya kufanikisha dili hilo la usajili, na siku ya jana usiku, yani juzi, tulitarajia kukutana na viongozi wa Coastal kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Hiyo itakuwa hatua ya mwisho kwani tayari tulishamalizana nao na kilichobaki ni kukutana na mchezaji mwenyewe kabla ya kumpa mkataba huo wa miaka miwili Simba. Tumekamilisha dili hilo mapema ni baada ya kupata taarifa za baadhi ya timu kuonyesha nia ya kumhitaji ikiwemo Azam, alisema mtoa taarifa huyo. Meneja habari wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alipotafutwa kuweka mizani sawa, alisema muda usajili bado na kingine tunamsubiri kocha mpya tutakayemtangaza wiki mbili hizi ambaye atakuja kusimamia usajili huo. Hivyo tusubiri muda ufike, tuweke wazi. Hayo ndio ambayo yameweza kujiri, ambapo Simba wamekwisha kumalizana na Nigeria huyo. Letu jicho ya kwetu masikio kuweza kusubiria kuona na kusikia itafikia wapi kwa mchezaji huyo ambaye ni Mnigeria anayekipiga pale Coastal Union. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, usisahau tu kusubscribe. Jina langu naitwa Rehema Kavishe.